Nafahamu katika wakurugenzi bora wanaofanya kazi vizuri, Jacob Mtalitinya ni mkurugenzi mzuri sana. Ulifanya kazi nzuri ukiwa Nzega, unafanya kazi nzuri ukiwa hapa Sumbawanga. Wale wakurugenzi wakati ule nikiwa kule, nikiwa renki, wewe the best days we have Tanzania. Kwa hiyo mimi najua utaendelea kutenga bajeti, na bahati nzuri ninyi mna meya huyu rafiki yangu, japokuwa mwenzangu ana kitambi kidogo, mambo si mabaya sana. Meya mzuri anayesimamia halmashauri sana. Hapa mtafanya vizuri. Tengeni bajeti ya mazingira. Leo hii kuathirika kwa mazingira, ndio maana maeneo mengine maji hakuna. Kiwango cha maji katika mito yetu kimepungua. Leo nenda katika maji kule, watu wanaopata maji Dar es Salaam, changamoto ni kubwa, maji yamepungua. Maeneo mengine ukame, wanyama wanakufa kwa ajili ya maji. Athari ya mazingira inashusha uchumi kwa kiwango kikubwa. Maana yake ni nini? Wanyama watakufa, watakosa malisho, mvua hazitonyesha, kilimo hakitostawi. Lakini halikadhalika sehemu ya mabwawa ya umeme, maji yatapungua katika mabwawa ya umeme, nishati ya umeme itapungua, viwanda vitashindwa kufanya kazi, uchumi utashuka, uzalishaji mdogo mdogo, ajira zitakosekana, watu watapunguzwa kazi. Ajenda ya mazingira ni ajenda muhimu. Tunapoharibu mazingira leo hii Rukwa na maporomoko adimu yanaitwa ya Kalambo. Leo hii tukiharibu mazingira, maporomoko yale, hata watalii wanaokuja kujifunza watashindwa kufanya hivi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kulinda mazingira. Ndio maana nimezielekeza halmashauri sasa zitenge bajeti nzuri ya mazingira, na bajeti hizi mnaweza mkawa na kitalu kidogo tu cha halmashauri, lakini fedha nyingi mkaamua kuiweka kwa ajili ya ununuzi wa miti ya hawa wajasiriamali wanaopanda miti. Mnatenga bajeti ya mazingira ambayo nyinyi mkifika kipindi hichi mnataka mjenge mpande miti katika shule zenu. Mnachofanya, mnakuja kama hapa, hawa vijana mnanunua miti yao kwa mzee wangu, mzee wa Baragashia na mzuzu uliokamilika vizuri, mnanunua miti yake.